Ukiwa mama na uoe na ukiwa mama na watoto, majukumu inafaa kutoka kwako yote. Uoa bibi na watoto, unafaa uchukue majukumu yako yote, kwa sababu wewe mwanaume ukioa bibi na watoto na unaruhusu yule mwanaume wa nje kuja kusaidia wale watoto wako, saa hiyo inamaanisha watoto si wako, bibi tu ndio wako, lakini watoto bado ni wake.
Kwa hivyo Pastor, before uendelee, kwa sababu ukiangalia kwenye mitandao watu wanamsifu sana ex-husband ambaye ni Kanyari kuliko ule ambaye alikuwa current Gitau. So does it mean yani watu wamependa ule Kanyari kuliko, does it mean hiyo sababu yenye umetuambia ndio imefanya watu wapende Kanyari kuliko Gitau, ama ni vile Kanyari anakuanga celeb?
Nao yule Gitau alikuwa baba kwa jina. Alikuwa baba kwa jina. Unasikia? Kuna yule baba kwa jina na kuna yule ambaye anaitwa biological father. So unakutanga hata kuna wanawake wengine labda yeye hata kama ana nini, anaweza kuwa ako na mtu wa kulipa school fees, mwingine wa shopping, mwingine wa nini, mwingine wa nini, lakini bado angali na yule ambaye ni baba wa watoto, ambaye ndiye analipa nyumba, ambaye ndiye bado anafanya shopping. So inamaanisha hawajawachana na baba mwenye nyumba na yule wa nyumba. Nafikiri ile marriage ya nani ya Betty na Gitau ilikuwa tu ni ile ya karatasi.
Okay, Pastor, hebu nikuulize juu umesema hivyo, kama huyu Gitau mwenye unasema, kama huyu Gitau alikuwa ametolea Betty Bayo mahari na maybe Kanyari hakukuwa ametolea Betty mahari, hata although sijui mila za Wakikuyu hapa, unaona kutaenda aje? Kunaweza kuwa na vita ama ni sawa tu?
Sasa jambo la kwanza, kwa sababu sidhani kama Kanyari walikuwa wamekaa kabla ya kutoa mahari, na kama ni hivyo jambo la kwanza kuna mambo ya kimila na kuna mambo ambayo ni spiritual. Kwa sababu nao unapoangalia the life is spiritual. Huyu mke huyu, kwa sababu jambo la kwanza biblically ukikaa na mtu muzae naye watoto, hata kama ukupeleka wa bahari, lakini mmekaa naye mmezaa watoto, mmeunganika, mmekuwa kitu kimoja. So huyo ni mke wako, huo ni ubavu wako. Na hata pia ukiwa na huyo mke pia na uanze kulala na mtu mwingine, pia anahesabiwa kama ni ubavu wako. Kwa hivyo biblically hakuna mahali inaingilia ati kwamba huyu ndiye anafaa kuwa baba ya nani, ya kuchukua majukumu au baba ya watoto. Jambo la kwanza tunaangalia huyu ambaye alikuwa baba wa watoto tangu mwanzo, na hata Biblia inatambua yeye first husband, haitambui second husband. Biblia inatambua first husband ambaye ni Kanyari. Hapo ndio inatambulika, huyo ndio baba wa watoto. Huyu second husband huyu ana katika mambo ya kiroho, huyu ni mpango wa kando, na hiyo ni uzinzi mbele ya Mungu, ni mume wa uzinzi. So mume wa uzinzi hajulikani katika macho ya Mungu. Ni kwa sababu huyu aliwacha mume wake akiwa hai, hajakufa, na ameenda kuolewa kwa mume mwingine. Sio hiyo ni uzinzi ilifanyika. Kwa hivyo huyu anaitwa mume wa uzinzi. Kwa hivyo mume anayejulikana halisi ni Kanyari. Na yeye ndiye anafaa kukaa na watoto wake, kwa sababu hao watoto.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to our channel. So guys, maswali mengi yamechacha pale kwenye mitandao baada ya Betty Bayo kutuaga, na watu wanauliza maswali mengi, na ndio maana tumeweza kutembelea pastor. Na before tuende mbali, wacheni pastor atuambie yeye ni nani. Karibu sana pastor.
Okay, wewe unanisikiza hapo. Mimi naitwa Bishop Israel Yohana. Nashukuru Mungu kwa wema wake. Karibuni sana mahali hapa. Nakaribisha maswali yenu. Karibuni.
Okay, asante sana Pastor. So kuna watu pale kwa mitandao wanasema waliona maajabu ya Musa wakati ambao Betty Bayo aliweza kutuacha akiwa pale kwenye ile hospitali pale Kenyatta National Hospital, kwa sababu waliona the current husband na pia wakaona ex husband ambaye ni Kanyari na huyo mwingine ambaye ni Gitau. So watu wanasema itakuwa aje kwamba Betty hakuwa ameachana sana na Kanyari. So watu wanauliza, so ni nani ataangalia watoto? Ni Gitau ataachiwa watoto ama ni Kanyari ataachiwa watoto? Kwa sababu ukiangalia pale pia Kanyari amejitokeza akaanza kusema vile amekuwa akikoparent na Betty, akasema yeye ndo amekuwa akilipia watoto wake school fees. So sijui maoni yako ni gani kama wewe pastor?
Okay, mimi kile ninachojua kwamba hiyo ni maoni yangu. Nani kuachana kwa Kanyari na Betty hawakuachana kwa sababu walikosana. Hawakuachana kwa sababu walikuwa wanaishi na vita na furugu. Kuachana kwa Betty na Kanyari, Betty alitoka kwa sababu hakutaka aibu. Baada ya kuwa Betty yeye ametrend sana na sifa zake zimeenea kama mwimbaji ambao ni mkubwa sana duniani, aliona wakati 310 scandal ya 310 imeingia na imeingia kwa mzee wake, hataki kuwa part of 310. Hapo tunamwambia unatuimbia nini wewe na bwana yako ni mtu wa kudanganya watu. Kwa hivyo alitoka pale kwa sababu ya kuprotect jina lake, lakini upendo hauko umeisha.
Pastor, kuna watu naona hapa chini wanaulizia unamaanisha aje wakati ambao unasema 310?
310 ni ile ambayo skando iliyopata mumewe Kanyari. Kwamba yeye ni mtu ana nini, anauzia watu maombi. Ukitaka kuombewa lazima ulipe 310. Ukitaka muujiza lazima utume 310. Na I think hiyo 310 ilikuwa ni kama sasa appointment ya nini, ya kuona Kanyari ama ya kuombewa na Kanyari. So hiyo scandal I think iliendea na ile utapeli ilikuwa inaendelea pale wa kufanyia watu miujiza ambayo ni fake fake, miujiza ya uongo. So nani alipokuwa exposed Kanyari naye na Betty akaona mimi sasa nami nitakuwa miongoni, nitakuwa sasa tena aibu itanipata na sitaweza sana kuinuka, hii huduma yangu itaenda chini. Na kwa sababu sasa alidhamini huduma sana kushinda ndoa, sasa akasema nao hapana, wacha ni hii kwanza nijiondoe katika hii aibu. Na kwa hakika upendo ule ukuwa umeisha, kwa sababu unaona hao watu hata katika karibu kufa walikuwa bado marafiki. Bado alikuwa anaambia yule nini, alikuwa anaambia nani yule kijana yake yule new anaitwa new husband.
Gitau.
Yule kijana barubaru Gitau. Alikuwa anamwambia basi wewe nipeleke bwana tukapeleke hao watoto kwa baba yao. Na sasa yeye hakuwa na otherwise angempeleka tu. So na mimi nitaeleza kidogo kuhusu yule kijana alikuwa ameoa Betty Bayo. Yule kijana hakuoa Betty Bayo kwa sababu kijana alikuwa na pesa. Kijana alioa Betty Bayo, alipenda Betty Bayo kwa sababu ya pesa zake. So huyo alikuwa tu ni mtu ya mkono. Hakuwa tu ni real husband, alikuwa mtu wa mkono. Hata kama alifanya harusi, alipenda Betty Bayo kwa sababu ya pesa zake. Mimi nazungumza kama mchungaji bila aibu, na najua kitu kimoja, kijana hakuwa na chochote. Alikuwa mpenda tu baby nani Betty kwa sababu ya pesa zake, na ndio nakuta majukumu mengi pale Mr. Kanyari ndiye alikuwa anafanya. So watu wanauliza watoto hawa, watoto wanafaa kukaa na nani? Obvious. Baba mwenye majukumu huyo ni baba ya watoto. Kwa sababu bado angali ni biological father, na bado alikuwa amechukua majukumu ya watoto, bado alikuwa anawasomesha, bado anawanunulia kenye wanataka, so bado ni watoto wake, kwa sababu majukumu alikuwa anaendelea nayo kama kawaida. Na hata kama kulikuwa na separation ya bibi yake, yeye na watoto walikuwa hawaja separate. Tutasema tu labda kwa sababu tu watoto ni wachanga kulingana na constitution ya Kenya, watoto kabla hawajafika miaka 18 wanafaa kukaa na mama yao. Na hivyo ndio walifanya, lakini watoto pale walikuwa wanapenda baba yao, Na ndio sababu kwamba kuachanisha watoto na baba yao ilikuwa ni ngumu sana, na hata wakati wa kufa watoto bado walikuwa wanapenda baba yao. Na nitasema ni kwa nini saizi wanafaa kukaa na baba yao, kwa sababu yeye ndiye alichukua majukumu yote. Na kuna kitu ambacho mtu anaweza claim, Labda kama wewe majukumu ulikuwa unafanyia, unajua ukioa mama na uoe na ukioa mama na watoto, majukumu inafaa kutoka kwako yote. Uoa bibi na watoto, unafaa uchukue majukumu yako yote, kwa sababu wewe mwanaume ukioa bibi na watoto na unaruhusu yule mwanaume wa nje kuja kusaidia wale watoto wako, saa hiyo inamaanisha watoto si wako, bibi tu ndio wako, lakini watoto bado ni wake.
Kwa hivyo Pastor, before uendelee, kwa sababu ukiangalia kwenye mitandao watu wanamsifu sana ex-husband ambaye ni Kanyari kuliko ule ambaye alikuwa current Gitau. So does it mean yani watu wamependa ule Kanyari kuliko, does it mean hiyo sababu yenye umetuambia ndio imefanya watu wapende Kanyari kuliko Gitau, ama ni vile Kanyari anakuanga celeb?
Nao yule Gitau alikuwa baba kwa jina. Alikuwa baba kwa jina. Unasikia? Kuna yule baba kwa jina na kuna yule ambaye anaitwa biological father. So unakutanga hata kuna wanawake wengine labda yeye hata kama ana nini, anaweza kuwa ako na mtu wa kulipa school fees, mwingine wa shopping, mwingine wa nini, mwingine wa nini, lakini bado angali na yule ambaye ni baba wa watoto, ambaye ndiye analipa nyumba, ambaye ndiye bado anafanya shopping. So inamaanisha hawajawachana na baba mwenye nyumba na yule wa nyumba. Nafikiri ile marriage ya nani ya Betty na Gitau ilikuwa tu ni ile ya karatasi.
Okay, Pastor, hebu nikuulize juu umesema hivyo, kama huyu Gitau mwenye unasema, kama huyu Gitau alikuwa ametolea Betty Bayo mahari na maybe Kanyari hakukuwa ametolea Betty mahari, hata although sijui mila za Wakikuyu hapa, unaona kutaenda aje? Kunaweza kuwa na vita ama ni sawa tu?
Sasa jambo la kwanza, kwa sababu sidhani kama Kanyari walikuwa wamekaa kabla ya kutoa mahari, na kama ni hivyo jambo la kwanza, kuna mambo ya kimila na kuna mambo ambayo ni spiritual. Kwa sababu nao unapoangalia the life is spiritual. Huyu mke huyu, kwa sababu jambo la kwanza biblically ukikaa na mtu muzae naye watoto, hata kama ukupeleka wa bahari, lakini mmekaa naye, mmezaa watoto, mmeunganika, mmekuwa kitu kimoja. So huyo ni mke wako, huo ni ubavu wako. Na hata pia ukiwa na huyo mke pia na uanze kulala na mtu mwingine, pia anahesabiwa kama ni ubavu wako. Kwa hivyo biblically hakuna mahali inaingilia ni kwamba huyu ndiye anafaa kuwa baba ya nani, ya kuchukua majukumu au baba ya watoto. Jambo la kwanza tunaangalia huyu ambaye alikuwa baba wa watoto tangu mwanzo, na hata Biblia inatambua yeye first husband, haitambui second husband. Biblia inatambua first husband ambaye ni Kanyari. Hapo ndio inatambulika, huyo ndio baba wa watoto. Huyo second husband huyu ana katika mambo ya kiroho, huyu ni mpango wa kando, na hiyo ni uzinzi mbele ya Mungu, ni mume wa uzinzi. So mume wa uzinzi hajulikani katika macho ya Mungu. Ni kwa sababu huyu aliwacha mume wake akiwa hai, hajakufa, na ameenda kuolewa kwa mume mwingine. Sio hiyo ni uzinzi ilifanyika. Kwa hivyo huyu anaitwa mume wa uzinzi. Kwa hivyo mume anayejulikana halisi ni Kanyari. Na yeye ndiye anafaa kukaa na watoto wake, kwa sababu hao watoto wamekuwa na baba yao tangu kuzaliwa, wanajua huyu ni baba yao, na huwezi tenganisha baba na mtoto. Na Kanyari bado amebeba baraka za hao watoto, na Kanyari bado alionyesha mapenzi tangu mwanzoni, na nafikiria haungeweza kuonyeshana kutenganisha Kanyari na watoto wake. So biologically Kanyari ako na haki ya kulea watoto wake, Na kukaa na watoto wake. Mtu mwenye anaitwa nani, anaitwa Gitau. Gitau was just a caretaker. Na kwa sababu Gitau ni caretaker, basi mwenye nyumba anapoingia, wewe caretaker unarudi ufanya nini? Utafute kazi nyingine ya kufanya. Mwenye nyumba anapochukua usukani wa nyumba, caretaker automatically anarudi kutafuta kazi nyingine ya kufanya. So mi katika hii mambo ya nini ya ndoa, mambo ya ndoa, mume anayejulikana halisi ni Kanyari. Gitau is just a caretaker, was just a caretaker. Lakini the real husband is Kanyari. Baba ya watoto ni Kanyari. Biological father ni Kanyari ambaye amekuwa na akishughulika na majukumu ya watoto. Na mtu ambaye anashughulika na majukumu ya watoto yote, utamtenganishaje na watoto wake? Na wewe mwenyewe pale wewe ni kukula tu na kulala. Na kukanyaga blanketi vizuri. So naye the real mtu ambaye anafaa kukaa na watoto ni Kanyari.
Okay, so Pastor, kuna hao wenye wanasema ati Gitau alikuwa ameoa bibi wa kwanza akakufa, sasa ameoa huyu mwingine amekufa. So watu wanauliza kama hiyo inaweza kuwa ni kitu yenye ako nayo, maybe aende afunguliwe na pastor, ama ni normal, ni kawaida yaani.
So kama Gitau alikuwa ameoa watoto wa bibi wakikufa, basi huyu anakuwa na madhabahu ya kwa amebeba madhabahu ya vifo. Nafaa aende aombewe ukombozi afunguliwe. Akishafunguliwa basi atafute bibi yao.
Na sasa pastor, nikuulize kwa mazishi sasa, au mahusband wote wataitwa wapigwe picha ama kutaenda aje?
Sasa hao, sasa I think sasa wenye organizers ndio hapo ndio wanajibu, mimi sina jibu hapo. Kwa sababu mimi ni mchungaji tu, mimi naongea mambo ya kiroho. Hapo wawili sasa kama watakaa pamoja waelewane, Kanyari na yule jamaa caretaker wapigwe picha, sawa. Hayo ni yote wawili hao ni kati ya Kanyari na caretaker nani? Naitwa nani?
Gitau.
Gitau.
So wewe maoni yako ya mwisho umesema watoto wapewe Kanyari.
Watoto si wapewe Kanyari, watoto ni wa Kanyari. Watoto ni wa Kanyari na Kanyari achukue jukumu ya watoto wake mpaka watoto wale watakapofika mahali pa kupata maisha yao.
Pastor, ukiangalia hapa kwa comments naona watu wanasema kama wanaweza kukupata wapi, ama maybe kama you don't mind kama unaweza wapea namba yako.
Nambari yangu ya simu iko always there. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Popote unaponitazama, kama kuna shida na kusumbua, unashindwa utaanzia wapi? Basi nipigie simu tusemezane. Najua kwamba Mungu atafungua milango, Mungu atatenda, Mungu atajibu maombi yako. Ubarikiwe sana. Amen.